Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Watu wengi wamejaribu kuzungumzia habari ya vita hii inayoendelea kati ya Waisraeli na Wapalestina katika engo ya kisiasa. Nimemsikiliza Jenerali Ulimwengu, nimemsikiliza Tundu Lissu, nimemsikiliza na ndugu anaitwa Mwalimu wa Neno la Mungu, wakijaribu kulalamika na kutoa hisia zao kisiasa katika engo ya kisiasa na kutoa maonyo katika engo ya kisiasa, jambo ambalo kimsingi halina msaada wowote ule. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba kwanza, hakuna kama neno la Mungu, hakuna kama ukweli wa Mungu, na dunia haitadumu kuwa kama hivi ilivyo. Dunia kwa sababu iko chini ya neno la Mungu, lazima itimize kila ambacho Mungu anasema juu ya dunia. Lazima itimize, lazima kitimie kila ambacho Mungu anasema juu ya dunia. Sasa vita hii inayoendelea kati ya Waisraeli na Wapalestina, kwa mtu mwenye masikio ya rohoni lazima aitazame kinabii. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kinabii ndipo unaweza ukagundua kinachoendelea na kinachotegemea kutokea na kuchukua hatua kadiri ya ukweli wa Mungu, kadiri ya neno la Mungu. Kwa mfano ukiangalia katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 38 kifungu cha 18, unaona Mungu anasema itakuwa katika siku hiyo Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana Mungu, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu. Kwa hiyo haya maneno ukiyatazama kibibilia kwa mujibu wa teolojia, huoni unabii huu ukitimia labda baada ya unyakuo au katikati ya utawala wa Yesu au mwishoni mwa utawala wa Yesu. Hii vita ya Gogu na Magogu ukitazama kibibilia unaona ni vita ambayo lazima itokee wakati wa maandalio ya unyakuo. Na sasa ukiwianisha na vita hii inayotokea, unaweza ukaona ishara ya unabii huu inavyokwenda kutimia. Kwa nini? Kwa sababu kinachoendelea pale Israeli na Palestina, Wayahudi wanaozidi kufa na Wapalestina wanaozidi kufa wanazidi kuchochea ili mataifa mengine yaingie kwenye vita na taifa la Israeli. Mpaka hivi ninavyozungumza, tayari ziko nchi ambazo zimetangaza vita na Israeli kwa sababu ya kuendesha vita yake na Palestina, na zimeshaanza kushambulia, na hizo ni zilizotangulia. Kadiri ya vita ile na kadiri ya msimamo wa Waisraeli unavyosema katika vita ile, inaonyesha ziko nchi nyingi, kwa sababu mpaka dunia imetangaza kwamba, hata Marekani imetangaza kwamba tayari Israeli imepoteza uungwaji mkono duniani, imepoteza ushawishi duniani. Maana yake nini? Kwa kupoteza ushawishi na kile kitu ambacho anaendelea kukifanya Israeli pale Palestina ndicho kinachochochea mataifa mengine mengi yanayotengeneza hii Gogu na Magogu yajiunge na kupeleka majeshi yake pale Israeli kwa ajili ya kushambulia. Lakini kwa kufanya hivyo ndipo neno hili linapata kutimia kwamba uko wakati ambao hasira ya Mungu itapanda mapuani mwake kwa ajili ya kujilipiza kisasi juu ya majeshi yatakayokuwa yamekwenda kupigana na taifa la Israeli. Na ndiyo maana tunasema kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba dunia haiwezi kudumu kuwa hivi ilivyo. Dunia imejaa dhuluma, imejaa uovu, imejaa uharibifu. Dunia iko chini ya neno la Mungu. Kwa kuwa iko chini ya neno la Mungu, lazima neno la Mungu lipate kutimia, lazima litimie. Kuna watu wanadhani, wanafikiria kibinadamu au kadiri ya elimu, kadiri ya historia, Kwamba Wayahudi wa sasa sio wale walioko kwenye Biblia, sio wale tunaowasoma kwenye Biblia. Lakini mawazo hayo ni mawazo ambayo ni ya watu wenye elimu na hekima ya dunia, wasio na elimu na hekima ya neno la Mungu. Kwa nini? Wayahudi wale wale wanaohisiwa kwamba sio wale wa Biblia ndio wale ambao neno la Mungu limezidi kutimia katikati ya kuishi kwao. Ukisoma Zaburi ya 125 unaona Mungu anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele hautatikisika. Halafu anasema kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima. Maana yake nini? Kama Wayahudi ambao wapo leo sio wale wa Biblia, hata ule mji wa Yerusalemu usingekuwa bado ni miliki ya wao, ungelikwisha kuvunjwa na kuwa pengine kuwa magofu au kumilikiwa na mataifa mengine. Lakini haiwezekani kwa sababu Mungu ameendelea kulisimamia neno lake kwa Waisraeli. Kwa hiyo kwa watu wa dunia Israeli haizoeleki. Haizoeleki kwa sababu ni kweli imewahi kutekwa na Misri ikakaa utumwani miaka 400. Ni kweli imewahi kukaa Babeli miaka 70. Lakini Mungu ni wa ajabu sana kwa taifa lile la Israeli. Unaona, wakati wana wa Israeli wamepelekwa Babeli, muda mfupi baada ya kuwa wameshindwa, wamepelekwa mateka, wengine wameuawa, Mungu anatoa unabii kupitia Obadia. Anasema kwenye ile sura ya kwanza kifungu cha 17 na 18, anasema pamoja na kwamba mko katika mazingira magumu, mazingira ya kukatisha tamaa, lakini anasema nyumba ya Yakobo itakuwa moto, nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto. Bila shaka unabii huu hakuna Myahudi kwa wakati huo, hakuna Mwisraeli kwa wakati huo ambaye angeweza kuuamini, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuamini maneno ya kinabii kama hayo wakati wameshindwa vibaya sana. Lakini Mungu alitokeza unabii huo ambao mpaka sasa Waisraeli wakiuegemea lazima utimie. Waisraeli katika vita yao wakiutazama lazima utimie. Kwa hiyo taifa la Israeli, mataifa wasilizoee, wasiwaze kwamba hawa Wayahudi si wameuawa na Hitler, wameuawa wengi sana, nusu kuangamizwa wote. Ni kitu kisichowezekana, kwa maana nyuma yao liko neno ambalo lazima litimie, huna namna ya kulitangua. Kwa hiyo watu wenye hekima ya dunia lazima mfahamu, lazima mfahamu. Na kwa wale watu ambao wanaendelea kushikilia imani ya kweli, kaeni mkao wa mtazama mambo mapya. Kwa nini? Kwa sababu dunia haitadumu kuwa vile ilivyo. Maigizo yanayofanyika hapa duniani, makanisani, sehemu mbalimbali, uovu unaofanyika hautadumu kuwa huo, hautadumu kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu iko kweli ya Mungu, iko kweli ya Mungu ambayo Mungu aliifunua ulimwenguni kwa wanadamu. Ya uko wema, yako mambo mema, yako mambo mazuri ambayo Mungu ameyaumba ili wanadamu wayafurahie. Iko haki kamili, tofauti na haki zilizoko duniani ambazo ni nakala, ni photocopy, sio haki original. Iko amani ya kimungu ambayo Mungu anakusudia kuileta duniani, tofauti na amani tulionayo hapa duniani ambayo ni nakala, ni photocopy ya amani, sio amani halisi. Amani ya kumfanya mtu akunyamanzie katika uovu unaofanya. Ndiyo hizi demokrasia. Mnajadili na wezi, mnajadili na majambazi, yani hakuna kweli halisi, hakuna kweli yenyewe. Kwa hiyo dunia haitadumu kuwa hivi ilivyo, lazima mambo yabadilike. Kwa hiyo hawa watu wa dunia mnahitaji muitazame vita hii katika sura nyingine ya kiroho, ya kineno la Mungu. Msitazame vita hii ya Wapalestina na Waisraeli katika engo ya kisiasa. Kwa habari ya engo ya kisiasa, mpaka sasa dunia imeshindwa kutatua mgogoro ule, kwa sababu vita hiyo kila inapotokea, liko kusudi la Mungu linakuwa linataka kutokea duniani. Kwa hiyo watu wa Mungu wateule, huu ni muda wa kukaa macho. Huu ni muda wa kushika tulicho nacho, wa kushika kile tulicho nacho, kwa maana Mungu yuko milangoni mwetu. Kweli ya Mungu haiko mbali kutimia katika ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni, waangalie watu wako na kuwatetea hata ukamilifu wa makusudi yako juu ya wokovu wako, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.